Kama mwakilishi wa rais niwahakikishie, mkurugenzi kasema kuhusu barabara, ni mpango wa serikali kuhakikisha miundombinu yake yote iko sawa sawa. Kwa hiyo tutaenda kuifanyia kazi. Bajeti zimeombwa, kwa hiyo tunasubiri tuanze utekelezaji na tutatekeleza, kwa sababu hiyo ndo azma ya Mheshimiwa Rais. Tutahakikisha miundombinu, kwa sababu mnavochimba lazima muwe na barabara nzuri ili mzigo hata unapotoka hapa uende maeneo mengine kwa uzuri, si ndio? Kwa hiyo tutaenda kulifanyia kazi, lakini nilikuwa nimemwambia hata afisa tawala hapa wakati mnaendelea kusema apige simu kwa meneja wa TANESCO, lakini pia kwa meneja wa RUWASA kwa namna gani watafanikisha kuleta maji na umeme, na ni mpango ambao kila siku hata kwenye vikao vyetu tunazungumza. Sasa hivi tuko kwenye mpango wa kupeleka umeme kwenye migodi. Sisi Nyang'hwale tulishamalizana na umeme kwenye vijiji vyetu. Vijiji vyetu vyote 62 vina umeme. Kwa hiyo sasa hivi tunachofanya, kwa sababu tuna maeneo mengi ya migodi, tunahakikisha tunapeleka kwenye migodi, na ipo migodi ambayo tayari tushapeleka umeme. Si mnafahamu hilo, eh? Si ndio? Nyie si mnachimba, mnajua jua hata taarifa za wenzenu, si ndio? Kwa hiyo tunaendelea kuhakikisha tunapeleka umeme katika maeneo mengine ya migodi ikiwemo Mahagi. Kwa hiyo jambo lipo kwenye utaratibu, tutahakikisha hilo linafanikiwa. Lakini suala la maji halina utaratibu mwingine, ni kupatiwa maji, kwa sababu ukiacha tu kutumika katika masuala yenu ya uchimbaji, maji ndo uhai, maji ndo uzima. Maji yasipokuwepo, maana yake tunakaribisha kipindupindu, hasa nyakati za mvua na magonjwa mengine ya milipuko. Kwa hiyo tutahakikisha tunaleta maji, na ndo azma ya serikali, maana tunaendelea kusambaza maji kwenye maeneo yetu mbalimbali. Na sasa hivi tumeona hata maeneo ambayo labda ni magumu kupatikana maji kwa maana ya mtandao wa maji haya ya bomba, serikali ina mpango wa kuchimba visima.